Kwa majina naitwa Eward Edgar Rugaimukamu, ni mwanafunzi wa Kanosa Sekondari iliyoko Tegeta Kibaoni, nipo kidato cha tatu. Katika mtihani wa taifa niliweza kuingia katika top 10 na kushika nafasi ya 4 kitaifa. Niliweza kushika nafasi hii kutokana na vitu mbalimbali. Cha kwanza ni sala, kwa sababu tukiwa shuleni tunahimizwa sana kusali na kumweka Mungu kwanza, na kwa sababu mtu ambaye hatamweka Mungu kwanza katika maisha yake hataweza kushindwa kitu. Cha pili, ningependa kushukuru sana juhudi za wazazi wangu. Wakati nipo nyumbani walikuwa wananihimiza sana kusoma, na pia niliporudi shule walikuwa wananiambia kwamba bila elimu hauwezi ukafika sehemu yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nina hamasa ya kusoma, na pia ningependa nifike sehemu fulani ambayo mzazi wangu angependa kukaa na kuniona akasema anajivunia. Tatu, ningependa kuwashukuru walimu kwa kunipa ushirikiano, kunifundisha na kujitolea, kwa sababu wakati tumerudi hapa shuleni baada ya kipindi cha corona tulikuwa bado hatujajifunza vitu vingi, ambako walimu walilazimika kuingia asubuhi mapema sana kabla ya muda na kutoka jioni. Kwa hiyo walikuwa wanajitolea kutufundisha ili tuweze kufanya vizuri katika mitihani yetu. Wakati tupo nyumbani niliweza kufuatilia vipindi vya Darasa Online vilivyokuwa vinarushwa TBC, ambapo niliweza kujifunza vitu ambavyo nilikuwa bado sijafunzwa shuleni, ambapo ilinisaidia mimi kuelewa zaidi niliporudi shuleni, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshapata uelewa kutoka katika vile vipindi, na pia iliweza kunielewesha zaidi pale ambapo nilikuwa nimeshafundishwa wakati nipo shuleni. Ilinisaidia mimi kufanya vizuri katika mitihani kwa sababu nilipata uelewa kutoka katika vipindi vya TV na pia nilipata uelewa niliporudi shuleni zaidi. Ningependa kuwashukuru walimu kwa kuweza kutushika mkono, kutupa moyo, kutuelewesha pale ambapo hatukuelewa mpaka tumeweza kufanya vizuri katika mitihani yetu, kwa sababu bila wao sisi tusingeweza kufika hapa tulipo leo. Ningependa kuishauri serikali kwamba iendelee kutoa vipindi vya kwenye TV, kwa sababu mwanafunzi anaweza akawa hajaelewa vizuri pale darasani, lakini akiwa nyumbani kupitia vile vipindi vya kwenye TV anaweza akaelewa, na pia inamuongezea uelewa zaidi. Hii itamsaidia atakapoenda kufanya mitihani yake kufanya vizuri zaidi.